Je, wananchi ni mtabeba mawe ama mtabeba fimbo kwa ajili ya hiki alichokisema Wilson ORUMA? Kumbuka awali alitoa taarifa kuhusu Pacome Zouzoua kuhitajika na klabu Al Ahly, klabu nambari 1 kwa ubora barani Afrika. Wilson ORUMA anasisitiza, anasema taarifa zaidi kuhusu Maestro Pacome Zouzoua. Baada ya mimi kubreak hii taarifa Pacome Zouzoua kuomba kutoka Young Africans, nimeona counter news nyingi, lakini nipo hapa kuhakikishieni kwamba kwa namna jambo lenyewe lilivyo itakuwa ngumu sana kwa Young Africans kumbakisha Pacome Zouzoua. Taarifa ya Young Africans kutoa ofa ya miaka 2 kwa Pacome Zouzoua ni ya muda mrefu, na tunajua anachokitaka ni kile kile alichotaka Stephane Aziz Ki. Na hebu jaribu kujiweka kwenye viatu vya Pacome Zouzoua. Una taarifa za kumezewa mate na timu bora zaidi kuwahi kutokea barani Afrika, Al Ahly. Unaweza kuiua entertain kweli ofa yoyote ambayo Young Africans watakuwekea? Itakuwa ni ofa gani hiyo? Hapa basic thinking. Hata ile ya kuvukia barabara tu tunajua mtakubali haiwezekani. Kuna koasi yao pia, lazima atakuja na maombi ya mzigo huo huo pia. Prince Mpumelelo Dube is here. Young Africans watakuwa na msuli kuweza kuwabakiza wote. Hapo ndo mtihani ulipo, unless Al Ahly waachane na hayo matamanio ambayo wako nayo kwa Pacome Zouzoua. Tofauti na hapo utakuwa mlima mrefu zaidi kuupanda, na nafikiri Young Africans watalazimika kumuuza tu. Lakini nimeona pia taarifa zinasema ile taarifa yangu ni ya uongo na ni Azam FC pekee ndo walitaka kumnunua Pacome Zouzoua. Huu ndo uongo wenyewe sasa. Hii taarifa ni beyond reach of your ordinary news sources, kwa sababu haikuanzia Dar es Salaam rather than Cairo, and I'm luck I got in fresh and I wish to reveal the source kwa ajili ya bragging, lakini maadili ya kazi hayaruhusu. Nafahamu ya kwamba Young Africans they will put in a strong fight kwa sababu ya malengo yao ya kufanya vizuri kwenye CAF Champions League, lakini nafikiri this I will prove to be too much for them. Ngoja tuone wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi. Young Africans ni Wilson ORUMA mzee wa Jambia akirudi kwa mara nyingine tena akithibitisha ya kwamba Pacome Zouzoua bado anahitajika vibaya mno na Al Ahly. Kumbuka ligi kuu ya Misri bado haijatamatika. Ahly ndo kwanza wamecheza michezo takriban 19, lakini kinara ambao ni Pyramid akina Fiston Kalala Mayele wamecheza michezo 25. Sasa basi ligi itakapomalizika ndipo wao wataanza taarifa za usajili. Wakati huo bado ya dirisha kwa huku kwetu litakuwa halijafungwa. Kwa hiyo basi wakati wowote kama anavyosema Wilson mzee wa Jambia, tusubiri tuone ni kweli taarifa zake zitakuwa sahihi ama wananchi mbebe mawe fimbo mumfuate Wilson ORUMA, kisha dili lisipokubali achapwe fimbo.